Anafanya kama picha zinatokea vizuri.
Tukuweke mziki?
Kabisa ndo kilichobaki.
Anacheza mwenyewe mziki hamna. Sasa akiwekewa.
Tutamwekea huko.
Hello, Elamia. Mama utalii uwezi. Mama uwezi utalii toka amefika hajaongea hata neno moja la utalii.
Naam, siku zote ukiondokewa na mpendwa wako au mtu wako wa karibu, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanaweza kutokea kutokana na yale makubwa au mazuri ambayo mmekwisha kuyafanya kabla ya umauti kumkuta. Na hizi ndizo moments ambazo zilikuwa za mwisho mwisho kabisa za msanii Tessa ambaye anafahamika kwa jina hilo kwenye tamthilia ya Huba, lakini yeye anaitwa Grace Mapunda. Imekuwa ni ngumu sana kuweza kuamini, na hizi ndizo moments ambazo akiwa yeye na familia yake, nikimaanisha watoto wake, walikuwa wanapendana sana. Si kwamba kwenye maisha ya kawaida huwa kunakuwa kuna quarrels tofauti tofauti ambazo zinatokea kama familia, huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu, lakini tunaona kabisa maisha yao yalikuwa ni mazuri zaidi. Na kama ulitufuatilia sisi kama Wabobezi kwenye video clip ambayo tuliweza kuiachia, ambao alikuwepo Mwana FA siku ya kuweza kuaga mwili, alisema mara nyingi sana huwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kumpa faraja au kuweza kumfurahisha yule mtu ambaye anakuwa amekwisha kumpoteza mpendwa wake. Na hii ndio tunaona kabisa kwamba walikuwa na furaha sana, maisha yao yalikuwa ni mazuri, walikuwa wanacheka, walikuwa wanasaidiana vitu tofauti tofauti, kama ulivyoshuhudia hizo videos kwamba ni watu ambao walikuwa ni wakaribu, si kwamba alikuwa ni mama tu, lakini pia alikuwa ni rafiki yao au ndugu yao, mtu wa karibu kabisa. Utani umekuwa ni mwingi zaidi kutokana na kipaji cha mama yao ambacho kilikuwa ni cha uigizaji na ndicho ambacho kimeweza kumtambulisha kutokea zamani kabisa. Lakini pia hata watoto nao pia wameweza kurithi kipaji hicho. Tunajua kabisa pia kuna mmoja kati ya mtoto wake ambaye ameweza pia kuigiza katika filamu tofauti tofauti. Katika filamu ya Sarafu, mmoja kati ya watoto wake ameweza kuhusika katika filamu hiyo. Ndipo tunaona kwamba ukubwa wa sanaa umezidi kuwa ni mkubwa zaidi. Furaha ilikuwa ni nyingi zaidi wakati ya uhai wao, lakini ndio hivyo tena, tumekwisha mpumzisha ndugu yetu Grace bana Tessa. Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi ambayo amekwisha kuandaliwa huko kutokana na mazuri ambayo amekwisha kuyafanya. Endelea kutufuatilia, lakini pia kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Wabobezi TV. Chao.